Haleluya, karibu sana na kukaribisha hapa kwenye channel hii. Sasa leo nataka nikufundishe mambo ambayo nimejifunza kutoka kwenye moja ya Christian movie inaitwa Prophet Suddenly 3, okay? Prophet Suddenly 3. Na hii inazungumzia waimbaji, lakini kuna vitu ambavyo tutajifunza ambavyo vitakusaidia wewe na mimi kwenye hii movie. Na kama hujaiangalia, naomba uende YouTube kaangalie na itakubariki sana. Ni movie ambayo ni ya Kikristo, naweza kusema hivyo, ya kiroho, ambayo itakufundisha pia namna ambavyo unaweza ukawa umejikuta umeingia kwenye kanisa na ukamwamini yule mtu, lakini kumbe ni nabii wa uongo. Kwa hiyo inakufunulia baadhi ya siri, and I believe shetani hajafurahia, so kuna vitu anaweza akafanya na inabidi tuombe tu ili kuzuia isije kaondolewa au kuna vitu vikatokea. Na yoyote ambaye ataipinga maana yake ni mshirika wa shetani. Yes, kwa sababu mimi nimeiangalia na nimeconfirm rohoni kabisa. Sema amina kama umenielewa. Kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza ni kwamba shetani anafanya kazi katika kitu tunaita malango. Yaani kuna majira au malango ambayo adui anajua hapa ndiko mwanya unakuwepo. Na ukisoma hii, ukisikiliza hii movie utagundua sehemu ya kwanza ni pale ambapo mtu anazaliwa. Na hiki kitu nilitoka kufundisha kwenye semina ya maumivu ya ndani kwamba adui unapozaliwa, adui huwa anatega maneno, analeta watu wasio sahihi watamke neno moja ambalo linaenda kuharibu maisha ya huyo mtoto jumla kabisa. Lengo ni kuharibu hatima. Au jina, wanahakikisha jina ambalo huyu mtoto anapewa linaharibu maisha yake, kama ambavyo Petro alipewa jina Simoni ili asiweze kuja kuwa kiongozi wa kanisa, kwa sababu Simoni ilikuwa na maana kinyume na Petro, na Yesu anabadili jina lake. So wakati wa kuzaliwa ni nyakati ambazo adui mara nyingi anazivizia sana, na hapa ndipo huwa anapanda maneno au kupitia jina au mama mzazi mwenyewe kuna vitu atavisema, au mtoto anavyotoka tumboni, nesi anaweza kutumika. Okay, manesi wengi sasa hivi lazima wawe makini. Adui anapanda mahospitalini maajenti wake wengi sana. Yes, nikwambie tu ukweli. Ndio maana hupaswi kukimbilia kimbilia hospitali, kila kitu hospital hospital. Mtafute Mungu. Kuna vitu unahitaji tu kumwambia Yesu nisaidie, atakuponya. Sikatai usiende hospitali, ila nataka nikwambie hicho kitu kitakusaidia. Lakini lango jingine ni wakati unafikisha miaka 30. Ukiangalia Yesu alianza kazi ya huduma yake public akiwa na miaka 30. Kasome maandiko vizuri. Lakini pia ukifuatilia utagundua hata Daudi alianza ufalme, alikuwa mfalme akiwa na miaka 30. Why? Kwa sababu ukirudi nyuma utagundua Walawi na watu ambao walitakiwa kuhudumu kwenye kazi, kwenye utumishi kipindi hicho ilikuwa ni lazima waanzie miaka mingapi? Miaka 30. Ndio maana ukisoma Hesabu 4:3 inasema tangu waliopata umri wa miaka 30 na zaidi hata umri wa miaka 50 wote waingiao katika utumishi huo ili kufanya kazi ya hema ya kukutania. Umenielewa? Hawa maana yake umri ambao ulikuwa unatakiwa uanze utumishi ni kuanzia miaka 30. Na unaweza ukaona kwenye Prophet Suddenly unakutana na James ambaye alikuwa mwimbaji. Baada ya kuwa jamaa wamemshindwa kwenye kipindi anazaliwa kwa sababu ya yule daktari aliyeingia akawa ananena kwa lugha akafisha nguvu zao, wakamsubiri miaka 30 na walisubiria kweli. Alipofika miaka 30 wakapanda tamaa. Moja ya kitu ambacho kilimuumiza ni tamaa ya fedha, lakini pia kiu ya wanawake, ndicho ambacho walipanga. Alipofikisha miaka 30 walimkamata kiurahisi sana. Unaweza ukaenda kuangalia. Lakini namba 2, kuwa makini na nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni mtu yupi? Au mtumishi wa shetani ni yupi? Anaweza kuwa kanisani kabisa na vifungu vya Biblia anavyo kichwani, lakini anointing, ule upako alionao anautoa somewhere. Umenielewa? Anakutana na jamaa mmoja anaitwa Askofu Bazu. Okay, yule Mkenya anaitwa John CW, ni nadhani ni mtoto wa kiroho wa Arome Osai. You see, anakutana naye sasa kwenye movie mle, jamaa anaitwa Bazu Alikuwa anamwamini sana. Na huyu jamaa alienda vipi Kenya? Alichofanya ni kwamba alichagua fedha, akaondoka kwenye baba yake wa kiroho akamkataa kwa sababu hawamlipi, akaenda Kenya kwa sababu analipwa. Na alikuwa ana negotiate jamaa huduma kama vile anafanya biashara ya nyanya. You see? So anaenda sasa, anakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa anamsevu vizuri sana, anamlipa vizuri, anamhakikisha kwamba hoteli nzuri, kila kitu, lakini mwisho wa siku kumbe ni agent. Yule yule agent ambaye sasa huyu agent ambaye ni askofu anakuja kupandikiza upako ambao ni wa uongo. Na walichotumia ni nini? Ni fedha. Nataka nikwambie, pesa inaweza ikatumika kumnasa mtu. Walimpa hela ambayo imetolewa katika madhabahu ya giza na wakazidisha hela ikawa kubwa zaidi. Ndio maana kama ni mtumishi wa Mungu usipende sana hela, my friend. Yes, watakuja kukunasa. Mimi nina uzoefu, nimekutana na watu wengi waliofungwa uchumi wao kwa sababu walipokea fedha. Huyu alipokea fedha zikafunga huduma yake ya uimbaji. Namba 3. Hapo nimesha kutajia vitu viwili. Nabii wa uongo yukoje? Nabii wa uongo huwezi kumjua kwa kuangalia. Kwa sababu kuna mahali jamaa pia alimuombea akamwekea mkono, akasema huyu jamaa na yule mwimbaji James akasema this guy is very anointed. Yaani akaamini yule jamaa ambaye ni agent wa kuzimu kwamba yuko anointed sana kwa sababu ya ile nguvu. Hakujua ile nguvu inaweza ikatoka kuzimu. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri kwa sababu unaona watu wanaanguka kanisani basi unafikiri tayari ana nguvu. Zinaweza zikawa nguvu za Mungu au nguvu za shetani. Lazima ujue hicho, kitakusaidia sana. Sio kwa sababu wanaanguka tu ndo basi. Namba 3, karama ya Mungu haiuzwi. Yes. Huyu jamaa alichokuwa anafanya alikuwa ana negotiate. Akitaka kwenda kuimba kwenye kanisa anaanza na unajua dakika 40 dola 20,000, dakika 15 dola 5,000, dakika fulani. Yani ni kama biashara. Waimbaji wengi Tanzania ndio maana hakuna upako, wanafanya huu ujinga. Yaani ushageuza uimbaji kuwa Diamond Platnumz, Harmonize. Unataka kuwa kina Harmonize na wewe. Eti unataka kuwa tajiri. Yaani unaimba gospel, ndoto za Nollywood, ndoto za Hollywood. No, you cannot. Ndoto zako ni mbinguni, my friend. Yes, hiyo ni huduma. Unaanza kunegotiate hela. Watakupa kama wanataka hela. Hata mimi siwezi ukaniambia nije kanisani kwako kuhubiri nianze kukuambia eti hela. I cannot. Namba 4. Baba wa kiroho ni muhimu sana. Yes, kuwa makini na mtu ambaye amekulea kiroho. Kuanzia hapo chini mpaka umefika somewhere unajielewa, unaanza kuelewa hiki ni hiki, kumtega shetani anatega hivi. Huyo ni baba yako wa kiroho. Baba yako wa kiroho sio jina tu. Baba yako wa kiroho by any means ameweka impact fulani kwenye maisha yako ya kiroho. Umenielewa eh? Huwezi kumuita baba wa kiroho kama kiroho uko pale pale. Sijui kama unanielewa. Yaani sitaki kudharau, lakini ubaba wa kiroho sio jina tu. Impact huwa inaonekana, amekulea ukiwa mdogo, amekupitisha hapo, umefika stage hiyo ya kiroho. My friend, huyo anakuaga na neema fulani na yule anapewaga nguvu za kukufunika wewe. Ndio maana baba yako wa kiroho kama ni wa kiroho kweli, sio wa kidini tu. Baba yako wa kiroho ana uwezo wa kuonyeshwa nini unapitia huko uliko. Ni very easy. Na ukiona anaweza kuonyesha unakotaka, ukitaka kukengeuka atakupigia simu, nimeona hiki na hiki. Okay? Yule ukimdharau, maana yake kuna ulinzi ambao Mungu anauweka kwa sababu ya baba yako wa kiroho, huwa unaondoka. Utaona kwenye Prophet Suddenly, uliona kuna wakati baada ya yule baba wa kiroho wa James kusema kuanzia leo sio mtoto wangu, nimemtoa, unamuona anaonyeshwa akiwa uchi. Hiyo inamaanisha nini? Kuna covering huwa ipo. Lile vazi kutokana na baba wa kiroho liliondoka, maana yake kuna aina ya ulinzi akawa hana. Umenielewa eh? Na hapo shida ndo ilianzia. Hapo ndo Bazuu akampandikiza na maroho ya ajabu. Do you understand? So baba wa kiroho ni wa muhimu, heshimu. Baba wa kiroho hatukanwi, hakosei. Hata akikosea acha, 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 acha kushindana naye. Ni sawa na baba yako tu wa mwilini. Akikosea, my friend, hakosei. Ukimtukana wewe tayari umeingia kwenye matatizo. Namba 5. Yes, kuwa makini na wanawake. Namba 5. Huyu jamaa silaha ambayo shetani aliitumia ni mwanamke. Yes, kwa sababu alianza kumharibu kwenye bendi, kwenye kwaya, akawa analala na wanakwaya wenzie. Na hao watu wapo mpaka leo.
Wale ndo walikuwa wanafisha nguvu zake mpaka anafika kwa Bazuu huku alikuwa ameshaharibiwa. Umenielewa? Alikuwa analala na huyu mwanamke, anakuja analala na huyu, analala na huyu, analala na huyu. Namba 6, lazima ujue Mungu haachagi watu kirahisi. Apart from unamuona huyu jamaa alikuwa anafanya upuuzi, Mungu bado alikuwa anamtumia. Mungu alikuwa anajua mwanangu atarudi, lakini huyu mtoto mwenyewe hakuwa anawaza kurudi. Namba 6. Namba 7, sorry, namba 7. Unavyoinuliwa nyenyekea zaidi. Yaani ukiona Mungu anakuinua kwenye viwango fulani, ndivyo unavyopaswa kunyenyekea zaidi. Kuna watu wanajisahau. Huyu James baada ya kuwa amekuwa maarufu dunia nzima, akaanza hadi kuwadharau wanakwaya wa kanisani kwao. Akaanza kuwaona washamba. Si tunaelewana mpaka hapo? Unyenyekevu kaondoka. Akikutana na wasanii wengine, waimbaji wengine wa gospel, anaongea nao kama vile takataka. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Lawrence Oyol. Oyol. Utaona anavyoongea naye. Anaongea naye kwa dharau, anaongea naye kwa nini, anamwambia huwezi, una kipaji. You see, maana yake alikuwa na kiburi, unyenyekevu haukuwepo. Ndio maana alivyoanguka pu, ikawa bye bye. Namba 8, unaweza kuwa umefungwa na hujui. Unajua baada ya yule mwimbaji James kuwa amewekewa mkono na yule nabii wa uongo, askofu wa uongo, walichokifanya unajua ni nini? Walipanda roho fulani ya ajabu ndani yake. Alafu hakuishia hapo, wakampelekea wanawake wawili ambao walienda kuchukua nguvu zake za kiroho, akalala nao. Alivyolala nao wakachukua ile nafsi. Jamaa aliibiwa nafsi yake na wala hajui. Yaani nafsi ilikamatwa na wala hajui, ikawekwa kwenye chupa wala hajui. Ngoja nikwambie, huu ni ukweli. Watu wengi nafsi zao zimeshakamatwa, ule utukufu wao umeshakamatwa na hawajui. Kwa sababu hata yeye baada ya kukamatwa usifikiri alijua, aliendelea kudunda tu. Hautasikia maumivu yoyote wala nini, kwa sababu Mungu nakumesha achana naye muda. You see? Sasa watu wengi ndio maana wanakuambia mimi sina tatizo, mimi sina tatizo. Ukiona mambo yako hayaendi kwa namna yoyote ile, utukufu wako umeshachukuliwa, nafsi yako imekamatwa, iko hedged somewhere, iko caged somewhere. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ni namba 8. Namba 9, majira huibiwa, na kuna wakati majira yakiibiwa huwa hayarudi. Huyu James alifanyiwa deliverance, nafsi akarudishiwa, utukufu wake ukarudishiwa, lakini bado akaimba hadi na superstar, akaanza kujaribu mambo aliyokuwa anafanya, bado haikutokea. Amefunguliwa lakini vitu havikurudi. Kuna watu wanapoteza majira kwenye maisha yao. Haya ndo majira ya wewe kumtumikia Mungu, lakini unaomba leo na acha acha, unasikia kiu ya kuomba unaidharau. Ukiona kiu ya kuomba, omba kweli, kama hautaomba tena, kwa sababu ndo majira ya kuomba. Huko mbeleni kuna gharika linakuja. Kama hauna akiba ya maombi, hilo gharika litakuangusha, hautavuka kwenye huo mtihani. Hiki ni kitu ambacho nimejifunza kwenye hii Prophet Suddenly. Prophet Suddenly. Na Winlows wamefanya vizuri sana. By the way, kila mtu ambaye hajaiangalia akaiangalie, utajifunza vitu vingi sana. Kuna watu mnaingia kila kanisa, mfano Tanzania, nikwambie tu waimbaji wengi they are not spiritual. Yaani wewe utanifikiria unavyonifikiria, lakini mimi nakwambia waimbaji wengi wa Tanzania wanafanya gospel, injili kama vile bongo flavor. Anaingia kila kanisa, kila mahali. Mungu atusaidie sana kushinda hizi vitu. Nikutakie siku njema. Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kujiunga kwenye group letu la WhatsApp 0627 9454. Shalom.